إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, tupo katika Uislamu, tupo ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni jukumu letu kujitambua wakati wote na ujue kwamba upo ndani ya dini ambayo ina kanuni na sheria. Kukiuka sheria na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutafuta matatizo kidunia na kiakhera. Kuna matatizo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwashikisha watu kwa sababu ya wao kupuuza kanuni na sheria zake, akawashikisha adhabu zake ikawa za kidunia kwanza kabla ya adhabu ya akhera. Lakini vile vile tutambue kwamba sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokusudia kuadhibu kwake sio duniani. Sehemu ambayo Allah amepanga kwamba ndio sehemu ya kuadhibu watu sio duniani, ni akhera. Unaweza kujiona uko salama kidunia, lakini bado hauko salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utafika. Ndugu zangu katika imani, jambo ambalo leo nimeona niligeukie nalo kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo ni adha na ni kero katika jamii hii ambayo ni jamii watu wengi hawamwogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni tatizo la rushwa. Tatizo la rushwa ni aibu, ni fedheha kwa Muislamu ambaye yeye dini yake imemkataza swala la rushwa, lakini likawa ni sehemu ya maisha yake katika utendaji wa kazi zake. Ni kosa kuogopa kuchukua rushwa kwa sababu unaogopa kwamba rais ataniadhibu. Hilo ni kosa. Ogopa kuchukua rushwa kwa kuogopa kwamba Allah atakuadhibu. Endapo utaogopa kwamba rais ataniadhibu, utaangalia mazingira ambayo rais hatakuona, ukajihalalishia kwamba hapa hawezi kujua, utajihalalishia. Lakini itakapokuwa unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajua pahali popote utakapokuwa anakuona na atakuadhibu. Ndugu zangu katika imani, hili lilikuwa ni miongoni mwa matatizo ya Wayahudi kabla nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akalielezea ndani ya Qur'an aliposema, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu. Aya hii Allah anaielezea kwa upande wa Wayahudi Walivyokuwa wamefitinika na mifumo ya rushwa na yaliyo mfano wake, ikiwemo kula vya haramu haramu, riba na yaliyo mfano wake, dhulma na mambo mengine mengine. Allah akasema fakhalafa min ba'dihim, kikaja baada ya hao waliotajwa walioshika vizuri Taurati wakati wake Nabii Musa na kizazi kilichofuatia kikawa kizuri, lakini baada yao kikaja kizazi ambacho Allah anasema warithul kitaba, walikirithi kitabu cha Taurati, yaakhudhuna arada hadha al-adna, wakawa wanachukua yale ambayo ni maslahi ya hii dunia yanayojitokeza mbele yao, na wakajua kwamba haya ni haramu, lakini hawaachi. Yaakhudhuna arada hadha al-adna wayaquluna, na wenyewe wanasema sayughfaru lana, tutasamehewa. Katika kutoa hukumu kwao, kama walivyofafanua wafasiri, katika kutoa hukumu kwao ikawa mtu akishaona kwamba hapa kuna maslaha anapata, ataiegemeza kule hukumu yake ili apate kile ambacho tayari ameshakiona. Akimaliza anaomba msamaha, Allah naomba unisamehe. Allah anasema wa in yatihim aradun mithluhu ya'khudhuhu, lakini likiwajia lingine kama lile pia hawaachi. Kauli yao ni ile ile, sayughfaru lana, Allah atatusamehe. Gonjwa hili hilo ambalo kwa baadhi ya watu ambao wapo nasi katika jamii ya Kiislamu hili wanalo, wapo miongoni mwetu ambao hasa wale wanaosomea udaktari, wengi huingia katika fani zile wakisema nafanya ili kuwasaidia Waislamu, naingia haya ili kuwasaidia Waislamu. Lugha hii inabidi irekebishwe, pamoja na lengo zuri na lugha ilivyokaa, lakini sema kwa sababu ni jamii ambayo imechanganyika, Waislamu na wasio Waislamu. Allah amesema ndani ya Qur'ani, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Allah hakukatazeni kwa wale ambao hawajapigana na nyinyi kwa sababu ya dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawajakufukuzeni katika nyumba zenu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, hakukatazeni kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anawapenda wale ambao wanaofanya uadilifu. Kwa hiyo sio kama uwasaidie Waislamu, bali usaidie jamii muda wa kuwa sheria imekuruhusu, basi kaa katika mkao huo. Lakini wakishamaliza huko, ndio yale yale ambayo ya kwamba amemwahidi jambo Allah ambalo hawaliendei. Wafika wakati hawawezi kusaidia, hawawezi kutoa msaada ambao juzi waliahidi kwa ahadi ya Allah, mpaka wawezeshe kwa chochote. Huwezi kuninyanyua hivi hivi hapa bwana, huwezi kuninyanyua hivi hivi hapa, hali ya kuwa kwa lile ana malipo maalum ambayo yeye anayapata, lakini akwambia huwezi kuninyanyua hivi hivi. Anasubiri umpe chochote ili akuangalie. Hili limejaa sana, hata wale wanaofanya kazi hospitali kubwa kubwa. Nenda Muhimbili, magonjwa haya hayapo, magonjwa haya yapo, nenda Temeke na mahospitali makubwa makubwa. Hali ya kuwa waliopo kule wengine ni ndugu zetu ambao wanatakiwa waielewe miongozo hii, wafanye kazi kwa kuchunga sheria hizi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka wawe katika hali ya namna hiyo. Ndugu zangu, nikupeni mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jinsi alivyouziba huu mlango, jinsi alivyouziba mlango huu watu wasije kuuingia. Alipomtuma Abdullah ibn Lutbiya kwenda kukusanya zaka za Bani Sulaim, akaja nazo akazileta mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha malukum wa hadha hadiyatun, hili fungu hili Mtume ndiyo mali ile ambayo ulinituma, ni hii hapa. Ama hili fungu lingine sio katika hizi, hii ni zawadi nimepewa kule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Fahalla jalasta fi baiti abika wa ummik, kwa nini hujakaa nyumbani kwa baba yako na mama yako? Hatta taatiyaka hadiyatuka in kunta sadiqa, ili hiyo zawadi ikujie wakati uko kwa baba yako na uko kwa mama yako. Ungekaa kwa baba yako na mama yako, zawadi ikukute wakati upo huko huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaugeukia umma katika masahaba, anasema rawi, anasema fakhatabana, akatutolea hutuba Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahamida Allah wa athna alayhi, akamshukuru Allah, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza kutoa hutuba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema ma balu rajul, ana astamilu rajul minkum ala amalin, mimi namtuma mtu miongoni mwenu, namtuma katika kazi, mimma wallani Allah, katika kazi ambazo Allah amenituma nikupeni majukumu hayo, yani ule ukusanyaji wa zaka. Fayati, halafu anakuja mbele yangu, wayaqulu, na anasema hadha malukum, hili fungu ndio fungu lenu mlilonituma, wa hadha hadiyatun uhdiyat li, halafu ananiambia mimi kwamba eti hii ni zawadi nimepewa kule. Afala jalasa, kwa nini asingekaa fi baiti abihi wa ummihi, katika nyumba ya baba yake? Kwa nini hakukaa katika nyumba ya mama yake? Hatta taatiyahu hadiyatuhu, ili imjie hiyo hadia yake ambayo ni zawadi. Kwa nini asingekaa huko asubiri apewe hiyo hadia yake itoke ilikotoka, imkute nyumbani kwa baba yake na mama yake? Fawallahi, na apa kwa jina la Allah, fawallahi, na apa kwa jina la Allah, la ya'khudhu ahadun minkum minha shay'an bighairi haqqin, hakuna yeyote ambaye atachukua katika haya mafungu ambayo nakutumeni, mtu akachukua hali ya kuwa hana haki ya kuchukua hicho kitu, illa ya'ti yawm alqiyama, illa ya'ti illa laqiya Allah, isipokuwa huyo mtu atakutana na Allah yahmiluhu yawm alqiyama, hali ya kuwa amechukua kile ambacho si haki yake siku ya Kiyama. Atachukua hicho kitu na atakutana na mbele ya Allah ambacho si halali yake. Wala a'rifanna ahadan minkum, na nitamuona nitamfahamu miongoni mwenu, rajulan, mtu ambaye yahmilu ba'iran, amebeba ngamia, lahu rugha, akiwa analia, au bakaratan, au mwingine amembeba ng'ombe, laha khuwarun, akipiga kelele, au shatan tayar, au mbuzi akilia, hali ya kuwa yupo mgongoni kwake, hali ya kuwa hiki kitu amekichukua hali ya kuwa si haki yake. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuzingatia kwamba huyu asai anayefanya kazi ya kukusanya hizi zaka, Allah amemwandikia ujira wake maalum ndani ya Qur'ani kama alivyosema, wala amilina alaiha, na wale ambao wanaofanya kazi ya kukusanya hizi zaka wana fungu lao maalum, watakuja kulichukua hili. Akaweka marufuku Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wasije kuingiwa na shaitani. Wanaenda kwa mtu ambaye zaka yake ni kadha, yule kwa sababu ya kuona zaka imekuwa ni nyingi anampa kimbuzi, hebu chukua hiki bwana, hebu chukua hiki, akamhesabia kisehemu ambacho hakiwiani na hesabu. Au anachukua hili baadaye akapata kigugumizi cha kutoa maamuzi yaliyo sahihi, hatimaye haki ikavurugwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufunga mlango huu ili watu wasije kuingia katika kupokea vitu ambavyo sasa hivi ndio hivi vinavyotushughulisha, na ndio ambavyo hawa madaktari na hawa wafanyakazi tunawataja katika sekta hizi, badala ya kuangalia kile ambacho walichokadiriwa wanachotakiwa na sheria, lakini wao wamefikia kubweteka sasa hivi mpaka umekuwa ni utamaduni na utaratibu. Kwa maana utakapokuwa wewe unaenda mwepesi mwepesi, huna wa kukushika mkono, Utapangiwa matarehe, utapangiwa makalenda, na mnyonge hana wa kumtetea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa yule ambaye anaeleleka na kufundishika na mafundisho ya Uislamu, anatakiwa amhurumie aliye mnyonge zaidi kuliko anavyomwogopa yule ambaye ana uwezo wake mkubwa. Lakini watu wengi akikuona umefika katika mandhari fulani, anajua huyo hapa zimekaa vizuri, atakuchangamkia, ataongea na wewe vizuri, akijua mambo si mabaya, tutakutana wapi huko na wapi huko na wapi huko, anaweza kunisaidia. Atakapojiwa na mtu mnyonge ambaye akimwangalia jicho lake linamtafsiri huyu ni mtu lofa, hana lolote na wala hawezi kunisumbua chochote, ujue siku zote mnyonge yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah. Usiache kufanya jambo la haramu kwa sababu ya kuiogopa dunia kwamba itakuadhiri. Acha kufanya jambo la haramu kwa sababu ya kuogopa siku ya Kiyama. Kuadhirika siku ya Kiyama ni aibu kubwa kuliko unavyofikiria leo. Kuadhirika siku ya Kiyama ni balaa kubwa kuliko unavyodhania. Aibu ya dunia unaweza kutafuta kichaka, aibu ya dunia unaweza kutafuta mji ukakimbilia, lakini aibu ya siku ya Kiyama pakutupa wewe ni motoni. Allah atujalie kwa wasikivu na kufuata anayopenda Allah na kuaridhia. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia innakum sataharisuna ala al-imara wa satakunu nadamatan yawma al-qiyama, nyinyi mnapenda kukimbilia uongozi lakini mtajuta siku ya Kiyama kwa sababu ya kutokuutendea haki yake. Ni kitu ambacho ni kizuri utakapokuwa wewe unamuogopa Allah, umemweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatekeleza majukumu yako kwa kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihisi kwamba hapa nikikamata pataniletea matatizo mbele ya Allah, ni afadhali uache, ukamata patakapokufaa. Angalia usije kuwa lile ulilokamata ukalia nalo mbele ya Allah. Ni afadhali unungunike kidogo duniani, lakini mbele ya Allah ufurahi. Hiyo ni kheri kwako. Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika hadithi hiyo ya Bukhari, fa ni'matil murdi'a wa bi'satil fatima, mnyonyeshaji wako huyo ni mtamu sana maziwa yake, lakini utamchukia atakaye kuja kukuachisha kunyonya. Ni maneno yamekaa kibalagha balagha, akimaanisha dunia na hapo kivulini ulipokaa na mwenyewe hivyo unavyovuta unavyovichukua ukaona raha, unaona raha hapo. Huyo ni kama mnyonyeshaji, unanyonya unaona raha, kama kitoto kichanga kinanyonya maziwa kwa mama yake, kimetulia kabisa, kilikuwa kinalia kinalalamika, alipopewa ziwa basi kilio chote kimepotea, malalamiko yote, manunguniko yote yamekatika pale, yeye na ziwa anaona raha. Mtume akafananisha hali ambayo kwa yule ambaye anaona raha kwa pale alipokamata, hali ya kuwa anapatumia vibaya, akapafananisha na kitoto kichanga kilichoshika ziwa la mama yake, baada ya kuwa alikuwa analia, analilia ziwa. Akasema wa bi'satil Fatima, lakini muatishaji kunyonya utamchukia mno. Muatishaji kunyonya ni mauti ambapo yatakukamata, twende sasa ukahukumiwe, ukahesabiwe kwa yale ambayo uliona raha pale. Huyo muatishaji kunyonya kwako ni balaa. Kwa kukimbilia haya majukumu, kukimbilia hizi nafasi, hali ya kuwa ukijua mfumo wako. Kuna wengine wanapoenda katika nafasi kama zile, ana malengo ndani ya miaka 5 ameshapata gari, Ashapata nyumba ya kuishi, na hataki nyumba zinazoitwa ziko Yombo, sijui zipo Kilakala, sijui zipo Mbande, hataki hizo. Anataka aingie ndani ya jiji. Ana malengo amejiwekea, ni namna gani atayafikia. Ni njia hizi hizi ambazo anakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah anasema tunawapa mamlaka madhalim juu ya madhalimu wengine, wakawashikisha adabu kwa sababu ya maovu waliokuwa wakiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuadhiri kwa mikono ya wengine hapa hapa duniani, ukapata tabu kweli kabla ya adhabu ya akhera, kwa sababu hujamuogopa Allah. Na kama nilivyosema, utakapomuogopa binadamu utapata ujasiri pale utapohisi kwamba hapa hawezi kuniona yeyote, lakini muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo ambalo Mtume alilotufundisha umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithuma kunta, popote utakapokuwa wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala, usikimbilie la haramu kwa kuona hapa hakuna anayeniona. Hilo ni kosa kubwa. Akatuambia vile vile, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, muabudu Allah kama vile yuko mbele ya macho yako, kama humuoni ujue yeye anakuona. Ndugu zangu katika imani, napenda nasisitiza, natoa nasaha na hutuba hii ieleweke, tuwe ni wenye huruma. Mnyonge ni mtu ambaye kumhurumia sana. Utambandika matatizo mtu ambaye yupo ndani ya matatizo. Kule kumdharau kwako mpaka atoe chochote, unampa tabu, itapelekea yeye ana kiusafiri cha kibaiskeli tu. Baiskeli tena ni zile zile za mtumba, wameendesha wengine mpaka zikachakaa, yeye uweza kupata mpya hana, kaokota hiyo hiyo. Amepata na tatizo, anaumwa, anakuja kwako, umshughulikie, umsaidie. Maskini, mazingira yaliyowekwa huko, yeye mwenyewe atalazimika, hata hajakufikia pale, analazimika auze baiskeli ile ile. Anasema kule ukienda hivi hivi bwana, hakuna wa kukusaidia, hali ya kuwa wewe uliye pale ni mtu ambaye una jina la nabii wako, una jina la Nabii Muhammad, una jina la Nabii Ibrahim, unaitwa Ismail, unaitwa nani katika majina ya Waislamu. Wewe utakiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue hapo umekalia kuti, na ujue hapo unanyonya unyonyaji ule aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliyoitaja. Matatizo yake utaweza kuyakwepa. Mwangalie aliye mnyonge, Allah atakuangalia yeye, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahal turzaquna illa bidu'afaikum, mwadhani nyie mnajaaliwa na Allah, mnaruzukiwa kwa namna nyingine kama si vile ambavyo nyinyi mnawaangalia maskini walio chini, walio wanyonge, ndio sababu ya Allah kukunyanyueni nyie. Allah ndiye ambaye anayekunyanyua na ndiye anayekushusha. Ukifanya mchezo na yeye atakuonyesha yeye. Allah atujalie kuwa ni wasikivu, wenye kujali, wenye kuzingatia. Ajalie hatima zetu ziwe ni njema na atuweke katika mikao iliyo mizuri itakayotusaidia katika dunia yetu na akhera yetu. Allah atusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia, na atujalie vifo vyetu viwe ni kheri, akhera iwe ni kheri kwetu zaidi kuliko dunia yetu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.